Najua watu wako na hangover ya NHIF. Wamama walikuwa nasema, Your Excellency, ati NHIF ilikuwa na linda mama. Nikauliza hawa, nani alikuwa analinda mzee? Hii mabwana yenu kwa manyumba nani alikuwa analinda? Hii serikali ya president imesema linda mama, linda baba, linda mtoto, linda kila Mkenya. Ama
Sisi kama Kakamega tumetilia mkazo mambo ya SHA. Hivi sasa Kakamega tuko number 5 in terms of registration ya SHA. Na mimi najua Mheshimiwa Rais, in the next 2 months Kakamega itakuwa number 1 kwa kusajili wananchi kwa mambo ya SHA, tukishirikiana na wana CHPs wote. Nataka kuhakikishia kwamba wana Kakamega mwaka wa 2027 watatembea na wewe bega kwa bega. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana.
Tumesimama hapa tukajifunza maneno ya SHA, tumesema maneno ya kujiandikisha na vijana ya watoto ya kuhakikisha watoto wa apply funding model. So hapa tunashukuru sana.
Nyinyi watu ya Uasin Gishu mumetuangusha kidogo. Mnajua Mheshimiwa Rais mlinipatia kazi ya Senate, akanipatia mamlaka kuwa chairman ya afya. Lakini katika registration hata Elgeyo Marakwet imetushinda. Katika registration huko Nyeri imetushinda. Sasa sisi kazi yetu ni kusikia uvumi, tunadanganywa hii SHA ifanye kazi. Wewe unafuata mtu, wewe unajua utakuwa mgonjwa siku gani? Lazima tu register kwa SHA.